Zikiwa zimepita siku 4 tangu kupinduliwa kwa Rais wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol, taarifa mpya kutoka nchini humo zinasema kwamba kiongozi wa chama anachotokea Rais Yoon, yani Han Dong-hoon, naye amejiuzulu. Kiongozi huyo wa chama anachotokea Rais Yoon cha People Power Party PPP amesema amefikia uamuzi huo wa kujiuzulu ili kuonyesha namna asivyokubaliana na kuondolewa kwa Rais Yoon madarakani. Bunge la Korea Kusini lilipiga kura ya kutokuwa na imani na Rais Yoon kisha kushinikiza hadi kumng'oa madarakani siku ya Jumamosi Disemba 14 mwaka huu. Uamuzi wa kumng'oa rais huyo madarakani ulifikiwa na idadi kubwa ya wabunge katika bunge la nchi hiyo baada ya Yoon kutangaza kuwa ni rasmi Korea Kusini itakuwa chini ya usimamizi wa sheria ya kijeshi yaani martial law, jambo ambalo sio tu lilipingwa na wabunge wa upinzani nchini humo bali hata wale wabunge wanaotokea katika chama chake. "Ninajiuzulu kuanzia leo kama kiongozi mkuu wa chama cha People Power Party," amesema Han alipozungumza na vyombo vya habari katika ofisi za baraza la taifa hilo. Han amesema kuwa imekuwa ni vigumu kwake kuendelea na utekelezaji wa majukumu yake ofisini baada ya wabunge watano wa chama chake kudai kwamba hata yeye hatakiwi kuendelea kuwepo ofisini, badala yake anapaswa kujiuzulu ili kupisha changamoto mpya. Namnukuu, "Japokuwa pia nilikuwa nikiumiza kichwa kupata namna nzuri ya kumshauri Yoon tofauti na kujiuzulu, ila nilikosa namna sahihi ya kumshauri. Ndiyo maana napaswa kulaumiwa na ninaomba radhi kwa wanachama wetu na wananchi wetu, amesema kiongozi huyo wa chama cha PPP. Chama cha PPP kilijiondoa kwenye mkumbo wa kupiga kura ya kuunga mkono kuondolewa kwa Rais Yoon madarakani Disemba 7 mwaka huu, huku kikiamini kwamba kisingeweza kumshawishi rais huyo kujiuzulu mwenyewe katika kiti hicho. Pindi rais wa taifa hilo alipogoma kujiuzulu, Han alibadili msimamo wake na kusema kwamba kumwondoa Yoon ndiyo chaguo lililobaki ili kulinda taswira na imani ya Wakorea Kusini dhidi ya chama hicho. Tovuti ya Russian Today imeripoti kuwa kiongozi huyo wa PPP amesema kuwa hajutii uamuzi wake wa kumtaka Yoon ang'olewe madarakani. Amesema uamuzi wa Yoon kutangaza kufanya kazi kwa sheria ya kijeshi nchini humo ulikuwa ni kinyume cha sheria na kwa bahati mbaya uamuzi huo ulitangazwa na kiongozi kutoka katika chama chao. Kiongozi mpya aliyeteuliwa kushikilia usukani wa chama cha PPP, Kwon Song-dong, atakuwa kiongozi na msimamizi wa shughuli zote za chama hadi pale uchaguzi mpya utakapofanyika. Janga la kisiasa nchini Korea Kusini lilipuka Disemba 3 mwaka huu pindi Rais Yoon alipotangaza kuwa taifa hilo litakuwa chini ya usimamizi wa sheria ya kijeshi kutokana na uwepo wa viashiria kwamba kunaweza kukafanyika mapinduzi na mamluki wa Korea Kaskazini nchini humo, jambo ambalo alilodai linahatarisha usalama wa taifa hilo. Ndani ya saa chache tangu kutangaza uamuzi huo, wabunge zaidi ya 190 waliibua na kumwakia kisha kuibua kura ya kutokuwa na imani naye na kumtaka ang'atuke ama la wangemng'oa madarakani kutokana na matendo hayo. Saa 6 tangu kutangaza uamuzi huo kutumika kwa sheria hiyo na mvutano kutoka kwa wabunge wa upinzani, Rais Yoon aliibuka hadharani na kueleza kuwa amefuta tamko hilo huku akiwaomba msamaha wabunge wa chama chake na wananchi wa taifa hilo, jambo ambalo wengi walidai kwamba hawana imani naye tena. Wiki iliyopita Rais Yoon alikumbana na mikasa kibao ikiwemo kufunguliwa jalada la uchunguzi dhidi yake na matendo yake, uamuzi ambao ulishangiliwa kwa kasi na wanasiasa sambamba na wananchi nchini humo. Jana Jumatatu, mahakama nchini Korea Kusini ilianza usikilizaji wa shauri la mapitio ya kung'olewa kwa rais huyo madarakani ili kuamua iwapo ilikuwa sahihi kumng'oa madarakani ama alipaswa kuendelea kuwepo ofisini hata kama ametangaza uamuzi wa martial law kuanza kutumika nchini humo. Wapelelezi nchini humo tayari wametoa taarifa kuwa Yoon atafanyiwa mahojiano muda wowote kuanzia sasa katika wiki hii. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, tutakusogezea kila kinachoendelea nchini Korea Kusini kuhusiana na sakata hilo. Mimi naitwa